Mimi nimetokea Sumbawanga, ilikuwa inatakiwa patikane mshirikina. Kama jinsi unavyojua wanawake wana chumba chao cha kulala. Nilivyotoka tu pale nikakamatwa, nikaenda nikafungiwa guest siku 3 mfululizo. Shukuru Nas B kwa sababu ni msanii mwelewa na ni msanii ambaye anatamani bado kukuza vipaji na kuwasaidia wengine. Navyokupenda mi kwako chali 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 chali. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa hapa nilipofikia, kwa sababu ni watu ambao yani nafasi hizi wanazipata watu wachache sana. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kufikia hapa. Kwanza kabisa nashukuru nimetimiza ndoto yangu ya kufanya kazi na Nas B, Nas Business, Nas Maujanja. Ni msanii ambaye nimeanza kumsikia toka nikiwa na miaka 10, yani before sana. Nimekaa na washikaji getu tunasikiliza ngoma zake. Hiyo dua ya kukwa mpati moyo, kwa hiyo bora ende. Yeah. Yeye ni chui hawezi badilika kuwa simba ng'ombe. Yeah, kitu kama hiko.
Kina Facebook.
Na yeah, tulikutana kwa Facebook, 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 shuaina, shuaina, shuaina. Nimeandika na barua iwe kama zawadi yako. Yeah, kitu kama hiko ni nyimbo ambazo nimeanza kuzisikia long time. Nikawekaga ahadi yangu kwamba one day yes nitamtafuta huyo jamaa nitafanya naye nyimbo. Lakini kipindi hiko nilikuwa bado sijaanza kufanya nyimbo yoyote, ni kwa maana ni zile tu ndoto ndoto kwamba oya mimi ni msanii, unapita mtaani yule jamaa ni msanii hivyo, lakini hatuna nyimbo hata moja. Lakini ikafikia kipindi nakumbuka tukaanza kupigwa mawe, kuzomewa, kusemwa vibaya, nyie wasanii hamna hata nyimbo, basi tunataka nyimbo zenu. Kwenye mtaa wetu kuna jamaa alikuwa anaitwa Alex Boy. Yule jamaa ndo alikuwa msanii mkubwa sana kwenye ule mtaa wetu wa Bible. Nakumbuka kipindi kile alikuwa akifanya nyimbo, afu kutokana na kwao alikuwa vizuri, jamaa alikuwa na wapambe kibao. Kumbe wale wapambe walikuwa na wanampenda tu mshikaji kutokana na maskani kwao, jinsi anavyoishi maisha mazuri, ni mtoto wa pekee tu kwao kwenye familia yao, kwa anapendwa sana. Sasa sisi hawa kidogo ligi ndogo, Billnass anaita $1 ambao tumetoka maisha ya chini sana. Unajua tulikuwa tunategemea kipindi cha kampeni kile tushikwe mkono na madiwani na wabunge, twende tukazunguke tupate chochote kitu, lakini mama yangu si mpenzi sana wa mambo haya ya kampeni. Kampeni ni mambo ya vyama, mama yangu hapendi. Kwa hiyo akawa ananiepusha nikae mbali. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Ilifika siku kuna jamaa wangu anaitwa Peter, sitokuja kumsahau kwenye maisha yangu. Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema peponi. Peter ndo msanii wa kwanza kunishawishi, Cobra tuchange hela twende studio tukafanye ngoma. Nikamwambia mwanangu mimi sina hela. Lakini Peter aliniambia, Cobra usijali mwanangu, kwa sababu mimi nafanya kazi ya ulinzi, nikipata mshahara wangu tutaenda tukarekodi nyimbo. Yeye cha kufanya chunguza ujue studio iliko. Basi baada ya hapo nilitoka nyumbani nikaenda kwa bibi kukaa. Bahati nzuri Mwenyezi Mungu alivyokuwa mkubwa, kwa bibi nilipokuwa nakaa kwa nyuma kukaa kuna studio ya kurekodia. Nakumbuka alikuwa ni wakina Shabatiuni pamoja na wakina Zebato, ndo watu ambao wamenishawishi sana na kunifanya mimi niupende muziki. Pale kwa bibi nilipokuwa nakaa, wao wale jamaa ndo walikuwa wanarekodia pale. Nakumbuka Shabatiuni ndo alikuwa producer pale. Sasa hivi anajiita Shaba, anarekodia wakina Babu Junior, anarekodia Makomando, Tundamani pia kuna baadhi ya nyimbo amefanya naye. Siku nimekaa, nakumbuka nilikuwa nimekaa kwa bibi. Nimemaliza majukumu yangu yote ya kazi, nimekaa kwa kibarazani, wanatoka wale washikaji wanachana pale. Oh, sijui nini, sijui nini, sijui nini. Sasa aliniona ni Zebato, aliniona nimepoa pale. Akaja, wewe namuona mdogo wangu amepoa, amechili, amekaa, ametulia hivyo. Dogo unaitwa nani? Niambia naitwa Efraim. Basi wakanichana chana pale. Sasa kile kitendo mimi nilikipenda sana. Kwa hiyo nikawa natega muda. Sana nikaa nafanya kazi zangu haraka sana. Nikimaliza tu kazi zangu, hesabu yangu saa 10 wale jamaa wanakuwa studio, naenda pale napoa. Nasubiria. Nikisikia tu wanachana chana wanachana chana, najua ndo anatoka studio anakuja pale napoa. Wanakuja pale wanachana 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 hivyo. Kwa hiyo mimi nikatokea sana kupenda muziki kutokana na wao walichokuwa nafanya. Lakini hasa zaidi nilipokuja nikapata nguvu zaidi baada ya kujua kwamba kumbe muziki ukikaza unaweza ukapata mafanikio. Siku moja nimekaa kwa bibi pale, ananifuata ndugu yangu anaitwa Dennis, anaambia Efraim wewe unapenda kuimba kwa Mama Latifa bwana kuna studio. Kumbe hiyo studio ndio hiyo studio ambayo mimi naendaga kusikilizia wale washikaji wanavyochana chana wanavyoimba imba. Kwa hiyo akanipeleka, kunipeleka ndo nakutana na Shabatuni ambaye ndio nikusema nikwambia anaitwa Shaba.
Nimeenda nimepoa naye pale. Mama anafanya vitu. Oya mkali. Basi ile mimi ikanishawishi, nikazidi kupata anasa zaidi, ikaniingia. Ni unajua kuna kile kitu ambacho unatamani kukifanya lakini huna uhakika nacho, lakini mimi ninapozidi kuona vile washikaji wanafanya mtaani wanasifiwa hivyo, wasanii, kichwa kikazidi kuwa hivi, na mimi nikasema muziki mbona simple tu ama amen. Nikaingia na mimi sasa pale ndo kuanza kupenda muziki, lakini bado sina nyimbo hata moja. Kumbuka kuna yule jamaa wangu ambaye aliniambia kwamba atajichanga changa tufanye kazi studio, mshahara wake uko umetoka, akanipigia simu. Efraim uko wapi? Nikamwambia niko maskani. Akaniambia, "Oh mwanangu, sipo maskani kwa bibi yako?" Ndio. Kwa bibi yako siku na studio? Ndio. Basi mimi nakuja. Basi nikamwelekeza mwamba maskani pale nani kwa bibi mpaka location alipofika. Basi nikamwambia mwanangu studio pale. Mwamba alikuwa na mshahara wake tayari kipindi hiko. Tulikuwa tunamuita Pumuntisha, jina lake la utani. Jamaa alikuwa anapenda sana kuimba. Kwa hiyo alitoa hela studio. Nakumbuka producer alikuwa ni FP. Hasa kipindi hiko Shabatuni alikuwa tayari ameshatoka. Amekuja FP Touches ambaye sasa yupo Kongo. Amekuja mwamba hapo, ametoa hela studio, akatupigia beat. Nakumbuka ile mistari kwa sababu yule bwana alikuwa hajui kuandika. Nakumbuka mimi ndo niliandika ile nyimbo nasema, ulisema unanipenda na hutonitenda, utabaki na mimi kwenye shida kwenye raha mama. Kipindi hiko kitambo sana. Nyimbo ilikuwa inaitwa mdogo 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 mdogo, sina laka na maisha, ni mdogo mdogo, sina laka na maisha. Basi hiyo ndio ilikuwa safari yangu ya muziki.
Okay, na lini ulianza kurekodi rasmi? Yaani kuanza kurekodi ni mwaka huo au yaani ngoma yako ya kwanza kwa sasa hapa ndo nimeanza muziki, achana na hizo za nyumbani kipindi hicho.
Hapa
Ngoma yako ya kwanza kurekodi ambayo ukasema sasa ndo nimeanza rasmi muziki.
ngoma yangu ya kwanza kabisa kurekodi ni Magangster. Magangster tulifanya na jamaa mmoja anaitwa Man K pale mtaani, kama jinsi nilivyokuambia kulikuwa kuna wasanii, lakini hao wasanii sasa ndio walikuwa wanafanya vizuri kipindi hiko kwa mtaa ule wa nyumbani.
Ulifanya
Hata tukikaa nao hivi tukibato, wao wanaonekana wanajua zaidi kuliko mimi. Lakini kwangu mimi kitu ambacho nilikibeba kwamba ninapoambiwa sijui inabidi nifanye zoezi zaidi, nitengeneze connection zaidi, nikutane na watu wanaojua zaidi yangu ili na mimi niweze kujua. Kwa hiyo nikawa na nikitoka pale nyumbani nikienda kwa bibi nikipata muda mazoezi, nafanya sana zoezi, nafanya sana zoezi. Kwa hiyo tukikutana na wale jamaa naonekana kama niko tofauti. Nikajua aha, kumbe anaweza nikawashinda. Tufanya magangster ikaenda sana, lakini bahati mbaya ilikuwa ni beat la kudownload. Nyimbo hatukufanikiwa kuiweka YouTube, tuliiweka ikapoteaga YouTube mpaka leo kisearch haiji.
Na watu wanakufananisha na Harmonize. Je, wewe unajiona kama wewe unafanana na Harmonize? Sura watu, lakini hata unavyo harakati zako, jinsi ambavyo unaishi maisha, kujichanganya na watu sana, yani ni mtu hivyo. Harmonize unamkubali lakini.
Yeah, Harmonize big up, ni msanii ambaye nampenda. Ni moja kati ya story niliwahi kuambiwa kwamba babake na Harmonize aisha kutembeaga na mamangu. Ni story ambazo niliwahi kuambiwa, lakini kwenye undugu hapo kufanana fanana ndo sijajua, lakini hivyo kwamba mzee wake na bwana aliwahi kutembea na mamangu. Kwa hiyo inawezekana zile chembe chembe ndo zilibakia.
Okay, sawa. Kuna muda unatamani kufanya collab na Harmonize labda? Na kama nakusikia labda Harmonize unaweza kumwambia nini labda? Maana sasa hivi tunasikia msanii wake katoka pale Ibra. Na huku kuna msanii ambaye anatamba na Charlie sasa hivi ukiwa na Nas B, nazungumzia Cobra Gold. Labda unaweza kumwambia nini kutoka kwa Ibra? Kwanza unaweza kuzungumziaje kutoka kwa Ibra na wewe Harmonize unafanana naye vipi? Unaweza kaizungumziaje hiyo? Kwanza umesikia kutoka kwa Ibra Konde Gang.
Kiukweli na nimesikia na kiukweli hakuna mtu ambaye hapendi kufanya kazi na lebo kubwa. Hapendi. Yaani hakuna mtu kabisa ambaye hapendi hicho kitu. Kwa hiyo nafasi nikiipata ya kufanya naye naweza nikafanya naye, na kama nikipata pia nafasi ya kuingia Konde Gang nikionekana nafaa kukaa pale, basi naweza kwenda.
Na unaona vigezo unaona unavyo kwenye kuimba nini?
Kuimba naweza. Masharti tu kupewa na kuzingatia naweza. Kwa hiyo hamna kitu ambacho kinaweza kikanishinda, kwa sababu masharti sikwambia bwana hapa tutaki uruke ukuta, bwana hapa sijatutaki nini na nini. Hivyo ni vitu ambavyo mwanadamu yote anaweza akaambiwa na kavitii.
Kuna mtu ambaye anakusimamia mziki wako toka ulivyoanza, ni kama mtu ametokea. Ilikuweje kukutana kwako wewe na Msavanga? Na unaweza ukamzungumzieje utokee umeanza kupambania game yako kwa ujumla na maisha kwa ujumla? Na Msavanga watu mfahamu ni nani?
Msavangwa, mpaka kuja kukutana na Msavangwa ni safari ndefu sana, kwa sababu kabla ya kukutana na Msavangwa, unajua sisi wasanii tunafanya kuzunguka zunguka mikoa tofauti tofauti kutafuta riziki na kwa ajili ya kueneza vipaji vyetu. Kwa hiyo nilivyotoka Sumbawanga nilivyokuja Songea hapa mpaka kuja kukutana na Msavangwa ilikuwa ni, nakumbuka ilikuwa ni guest, nilikuwa nimefikia guest moja hivi. Ya guest nilikuwa nimefikia, nilikuwa nafanya kazi ya kuzungusha maperfume perfume. Kwa hiyo siku nimeenda nimepiga, nafika guest nalipa, naenda tena mtaani napiga, naenda guest nalipa, lakini ilipita kama wiki 3 hivi mtaani hakuko poa. Changamoto ilipoanzia hapo. Kwa hiyo baada ya hapo nakumbuka nilikuwa nimelala, ilikuwa saa 12. Nikuja nikahamishwa, baada ya kuhamishwa nikaitwa mwizi. Baada ya kuitwa mwizi nikachukuliwa mpaka kituo cha polisi, nikawa nimekamatwa. Baada ya kufikishwa kituo cha polisi, yule bwana alienda kushtaki kwamba huu ni mtu wangu na amefikia kwangu, lakini mpaka sasa hivi hajanilipa hela yangu ya gesti. Kwa hiyo nilikuwa nataka nilipe hela yangu, na kama asipolipa basi tutamfunga, lakini sheria ipo. Nilipewa nafasi ya kujitetea. Baada ya kujitetea, niliwaambia kwamba mimi kweli nimefika pale, ni mfanyabiashara mdogo na mfanyabiashara nalipa, lakini kwa wakati huu nina wakati mgumu sana na sina kwa kufikia. Kwa hiyo niliamini kwamba nikifanya biashara nikipata hiyo pesa nitarejesha, lakini leo saa 12 nimekamatwa na kuletwa hapa, afu kwa makosa wanadai kwamba mimi mwizi. Kwa hiyo baada ya hapo polisi waliokuwepo sasa, ambao waliokuwa wanasimamia hiyo shughuli au wao walioambiwa hiyo shughuli, wakachukua maamuzi ya kusema kwamba kwa sababu ni mtu wako na analipa, basi mwache, akienda akipata hiyo pesa atarejesha. Lakini nilivyotoka tu pale nikakamatwa, nikaenda nikafungiwa gesti siku 3 mfululizo nakumbuka. Baada ya hapo nikaja nikaachiwa. Sasa hiyo siku nilioachiwa, njaa ilikuwa imenibonda vibaya mno, potea potea, nimepotea potea mpaka kuingia kambi ya jeshi. Kuna sehemu nilipita nikakuta wameandika ili eneo hauruhusiwi kupita, ni mali ya jeshi. Ya bahati nzuri sijui nisemaje, lakini kuna mtu tu nilikutana naye akaniambia, mdogo wangu, mimi siko na roho mbaya, ila ningekuwa na roho mbaya ningekufanya kitu mbaya hapo. Kwa cha kufanya wewe tafuta tu njia upite, elekea sehemu nyingine kabla wenzangu hawajaja kukuona. Kwa hiyo nikajitafuta, nikakuta kuna baba wamekaa, walikuwa wanne, walikuwa wanacheza bao. Kutokana na njaa ilikuwa imeniuma, mimi lengo langu kubwa ilikuwa ni kutarget Lamoli. Pale Lamoli kuna saluni wananyoa iko na nilipa unavyokuwa unatoka la Chazi na unakuja Lamoli, pale kuna saluni kubwa sana wananyoa. Kuna kakangu mmoja anaitwa Fred yuko pale. Fred ananyoa nyoa. Ndo mtu ambaye nilikuwa nimezoeana naye sana Songea. Kwa hiyo mimi lengo la kutoka kule kwenda kumtafuta Fred ilikuwa ni kuja kwa ajili ya kwenda kumwomba dili, yani kumwomba kazi, yani ajili ili niweze kuishi, maana sina connection nyingine yoyote, sina chakula, sina nini, na nyumbani kwenda mpaka nauli. Nauli yake ni 50,000 kutoka Songea kwenda nani,
Sasa ilikuweje Msavanga mkakutana? Kwa ufupi, jaribu kufupisha.
ndo naelekea huko. Kwa hiyo baada ya kukutana na yule bwana, basi akanipatia chakula. Baada ya kula chakula nikaa nazunguka zunguka sasa mtaani. Nilipokuwa nazunguka mtaani nikafikia kanisa la Roma, nilienda nikakaa pale nje. Baada ya kukaa pale nje, ni jimbo kuu la Roma. Nimekaa, kuna wanakwaya pale wakawa wanaimba imba, nikaona acha niende nipite basi huko wanakwaya wanakoimba. Kwa hiyo baada ya kupita kule kuna wanakwaya wanaimba, wao wakawa wanaimba, mimi nikawa nachezesha mkono napita barabarani. Kwa hiyo wakaniona, walivyoniona ndo kuniita.
Yaani ulikuwa unachezeshaje mkono?
Nakumbuka si ni nyimbo gani walikuwa wanaimba hiyo, anachezesha mkono hivi. Ndo kuniona wale wanakwaya.
Sasa na wewe ulikuwa unazifahamu hizo nyimbo au?
Feeling tu yani, unajua muda huo sijui nitaenda kulala wapi. Kula nishakula lakini sijui nitaenda kulala wapi. Guest ndo hivyo, nimeshatimuliwa.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa nachezesha tu mkono hivi, wanakuwa wanaimba, wanakuwa walivyokuwa wanaimba. Basi kuna mwanakwaya mmoja aliniona anaitwa Luiza. Ndo kuniita.
Wewe njoo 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 njoo. Mwalimu mdao akawa anafoka, nyie mnaita watu wa mwajui, yani achi maneno kibao. Lakini baada ya kwenda pale nimekaa mpaka kumaliza zoezi. Walipomaliza zoezi wakasema jamani, kuna mgeni amekuja kututembelea. Ndio mimi kujitambulisha pale, jamani, kwa majina naitwa Ephraim Anderson Kangunga, nimetokea Sumbawanga hivyo. Lakini sikusema kwamba nataka kuimba kwaya au nilisema nataka kujiunga nao.
Eh.
Sasa wao tu jinsi walivyoniona wakanipenda, kwa wakasema karibu kwenye kwaya yetu na tutapenda tena kukuona siku nyingine na siku nyingine. Sasa na mimi nilipenda kiukweli kampani yao, kwa kesho yake nikaenda, nikaenda tena, nikaenda tena, nikaenda tena. Sasa Msavangwa nikuja nikakutana naye, ilikuwa Jumapili, kwa sababu Msavangwa ndo katibu wa ile kwaya ya Don Bosco. Kwa hiyo sasa siku hiyo nimetulia pale, ndo naona viongozi sasa ndo wananijulisha ni kiongozi fulani, kiongozi fulani, kiongozi fulani, kiongozi fulani, ndo Msavangwa nilikutana naye hapo.
Mm. Kwa hiyo alipokusikiliza idea yako ndo ukaanza kuishi kwake au ilikuwaje?
Sijawahi kuishi kwa Msavangwa.
Ah, okay. Kwa hiyo ulipotoka siku hiyo ikaweje?
Ila nilipotoka hapo nikaa natembea barabarani tena, kuna dada anaitwa Kausari yuko mtini, ndo nilikutana na yule dada anatengenezaga juisi, ndo kuniona, mdogo wangu unaweza kuuza juisi? Ndio. Ah, basi mdogo wangu karibu tu, tunafanya kazi yote.
Ndo kwa hiyo ulilala kwake siku hiyo.
Basi siku nikalala kwake. Kesho yake nikaamkia kuuza juisi, nikaa nauza juisi narudi kwenye kwaya kuimba, nauza juisi narudi kwenye kwaya kuimba.
Hadi leo upo kwenye kwaya, ni kitu gani ambacho kinakuvutia kwaya? Ni kwamba ni kwa sababu Msavanga yuko pale na ndio bosi wako anasimamia pia kazi zako, au we mwenyewe umeshavutiwa sasa hivi na swala ya huduma hiyo ya Mungu?
Ni swala nzuri. Hakuna mtu ambaye hajui mema ya Mungu na hakuna mtu ambaye hamtambui Mungu ni nani. Mwenyezi Mungu hatumuoni kwa njia ya macho, lakini Mungu tuko naye. Yani hata hapa nilipo Mungu ni naye.
Mm.
Mungu ni nafsi. Kwa kila unapotembea yuko na wewe.
Mm. Kwa hiyo uko na furaha tu kuendelea kuhudumia kwaya ya Don Bosco.
Ya, naipenda na napenda siku moja nikifanikiwa kwenye mambo yangu nayofanya, nije nilipe mema yote ambayo wananifanyia.
Mm. Okay, turudi kwenye Chali ya ambayo umefanya na Nasi Business. Pengine baada ya kufanya ile Chali kwako unajisikiaje na unaiona vipi safari yako? Lakini tupe mwelekeo wako baada ya Nasi Business, ni wasanii gani wengine unawakusudia, kitu kama hicho. Tuelezee kwanza Chali ilivyofanyika.
Mpaka kuja kufikia kwenye connection ya kufanya na Nas B. Kwanza moja kwa moja na mshukuru kaka Mwaipopo, amepambana sana kupata connection hiyo. Lakini pia namshukuru Nas B kwa sababu ni msanii mwelewa na ni msanii ambaye anatamani bado kukuza vipaji na kuwasaidia wengine zaidi. Hajioni tu kwa sababu ni mkubwa, ana moyo wa kusaidia watu. Kwa hiyo kwa sababu nampenda na nilikuwa natamani kufanya naye toka kitambo, nilivyoipata nafasi nikapambana mpaka nikafanikiwa, mpaka nyimbo imetoka.
Mm. Okay, na pengine sasa tutarajie nini? Imetoka audio, je, kuna mkakati wa video na project zako zingine labda?
Project ziko nyingi na mpango pia kuandaa album. Lakini kabla ya album natamani kufanya video ya Chali ya ikae mjini, kwa sababu ni nyimbo kubwa, ni nyimbo ambayo kwangu mimi niseme ni one of the best. Sijai kufanya kazi kubwa kama hii, na ni nyimbo ambayo imeniweka kwenye nafasi kubwa na kunikutanisha pia na watu tofauti tofauti ambao siwezi kuwasema wote, lakini asante kwa yote mema ya kwao ambayo wananifanyia.
Mm. Okay, ni vituo gani ambao sasa hivi labda vinacheza radio kazi yako labda toka ulivyoiachia Chali?
Na mimi kwetu ni Sumbawanga. Kwa hiyo redio ya kwanza ambayo ilianza kusupport ni Chemchem. Chemchem ni redio ya nyumbani 92.2. Baada ya hapo kuna redio inaitwa Voice FM pia iko Sumbawanga, lakini pia kuna redio ambayo ni Jogo FM iko Songea hapa inafanya vizuri, lakini pia kuna Selu FM na media nyingi nyingi sana ambazo zina support. Kiukweli kwangu mimi imekuwa ni nyimbo kubwa sana na imenisafishia njia, ninaona kabisa mafanikio ya hapa.
Mm.
Ni msanii gani ambaye unamkusudia sasa hivi baada ya Nas B kufanya naye na umesema umetuambia tayari uko katika maandalizi ya video? Nani mwingine ambaye unamkusudia au wasanii gani wengine unawakusudia kwamba mwaka huu hauwezi kuisha bila kufanya nao collab?
Wasanii ambao niko nao sasa hivi kwenye mipango tuko tunaongea nao, kuna Babylon Bees, Mr Blue. Tupo kwenye mipango, kwa maana hiyo bado maongezi yanaendelea. Lakini pia kuna Fobi, naye pia tupo kwenye mpango wa kufanya naye. Ukiachana na Fobi, mwingine ni 20% na wengine wengi tu. Kwa hiyo nyie tegemeeni kwamba kuna vitu vizuri vinakuja na ni wasanii wakubwa wanakuja. Nafikiri kwenye albamu yangu hawa wote wanaweza akawepo.
Okay. Kuna tetesi tumezisikia kwamba tayari Cobra ameoa. Hii ipoje? Na ni nani alioga? Na tunasikia ni mwigizaji ambaye amemuoa. Hii ipoje?
Kuhusiana na mahusiano nisingependa kusema, lakini acha niseme tu.
Na wote nasikia waigizaji.
Yeah.
Wewe mwigizaji mlikutana location. Hebu tusimulie kwanza mkasa wako. Ni kweli kwanza hii story ni ya kweli? Kweli Cobra ameoa siku za karibuni, lakini pia amemuoa msanii mwenzie, yeye ni wa maigizo.
Yeah, Cobra ameoa na muda si mrefu mtamuona.
Yeah. Lakini watu okay, lakini nasikia ilikuwa ni kwenye maigizo. Ilikuwaje kweje? Ni wewe ndio ulianza kumtamkia au yeye mwenyewe?
Na kwanza kabisa kukutana naye ilikuwa mara ya kwanza kabisa tukutana Zimani Moto. Ilikuwa ndio siku yangu ya kwanza kabisa kumuona. Baada ya hapo tumefika kambini. Baada ya kufika kambini, basi kama jinsi unavyojua wanawake wana chumba chao cha kulala,
Wanaume.
wanaume wana chumba chao cha kulala na wanawake pia wana chumba chao cha kulala. Samahani, ulimi hauna mfupa. Baada ya hapo unajua si ni wanaume, afu sehemu kama zile za kambi hakuna mwanaume ambaye atamani kuwa na rafiki. Kwa hiyo nilijitahidi kuvumilia, lakini uvumilivu ulinishinda kwa sababu wenzangu wao walikuwa tayari wako na mapatna zao, kwa nikaona na mimi nikimpata partner wangu itakuwa sio mbaya, lakini kidogo kwenye mahusiano changamoto ilikuwepo.
Yupo kwenye movie ya nini? Ile Gizani, ile series ya Gizani. Huyo mwanamke.
Ya
Yupo au yeye bado hajacheza bado?
kwenye Gizani yupo, ni katika wahusika wakuu wa Gizani, naye pia yupo.
Amecheza kama nani yeye?
Amecheza kama Latifa.
Oh, yeye ni kama nani yeye?
Yeah.
Jina lake Latifa, amecheza kama
Kwenye Gizani pia ametumia jina hilo la Latifa, anapenda sana kutumia jina lake halisia.
yaani sini yake inahusu nini yani? Ni mke labda wa mtu au ni dada tu wa nyumbani alivyocheza uhusika huko?
Amecheza kama demu wa mtu, yani kwa sababu mimi nimecheza sini mbili tofauti. Kwa sababu kwenye Gizani kwanza ukisikia jina lenyewe Gizani, tafsiri yake unajua Gizani kuna mambo mengi sana. Kwa hiyo ukitaka kujua Gizani kuna nini lazima ukae kwanza uanze kuitafakari. Gizani kuna vitu vichafu sana ambavyo vinafanyika. Kwa hiyo moja kwa moja, kwa sababu mimi nimetokea Sumbawanga, ilikuwa inatakiwa apatikane mshirikina.
Kwa ukacheza mwenyewe.
Ya kuna ya baba ambaye ndo babangu kwenye movie anaitwa Zika. Huyo Zika ni babangu, mimi ndo mchawi kijiji kizima, ni anaogopeka, hakuna mchawi kama yeye. Kwa hiyo kwa sababu yule babangu na mimi ni mtoto wa kiume, afu mtoto niko peke yangu, kwa mzee mimi alinilisisha mikoba. Kwa hiyo na mimi nikawa mchawi. Kwa hiyo huyo mwanamke na mimi nilikuwa namtaka huyo ambaye ndo Latifa. Latifa yeye amecheza kama binti wa kawaida, lakini sasa jamaa yake ambaye ndo anatoka naye kwenye mahusiano ametoka sahari nyingine, yani kwa maana hiyo yule ana nguvu kuliko mimi. Kwa hiyo changamoto kubwa ndo ilikuja hapo kwenye mashindano. Yeye anamtaka yule mwanamke, mimi namtaka yule mwanamke. Kwa hiyo yeye mwamba alikuwa anatembea naye mchana, mimi usiku mwamba akilala nafika pale namchezesha kiduku, namchezesha kiduku, namchukua yule dem, naenda nafanya vya kufanya hivyo.
Kwa hiyo mahusiano yalianzia katika hiyo sini au nje ya sini tayari wewe ulianza kumpenda?
Latifa mimi nimempenda toka siku ya kwanza tu tumekutana naye.
Okay, na movie utaendelea kucheza movie kama hivi tunafahamu wewe ni msanii wa muziki wa Bongo Flava, lakini je, na movie unaona kabisa kuna vitu vyako unajipata pia kwenye movie?
Yeah, movie nafanya kwa sababu ni movie yangu ya kwanza kucheza Gizani, lakini ni movie ambayo nimecheza kwa confidence kubwa sana. Kwa mtu ambaye akitazama ile movie anaweza kujua labda career yangu ndio hiyo movie.
Kwa hiyo nikiendelea kupata nafasi nyingine kama hizi nitazitumia vizuri zaidi.
Okay, neno lako kwa mashabiki sasa ambao pengine wanakufuatilia kupitia series ya Gizani, lakini pia ambao wanakufuatilia kupitia mziki. Nini ambacho unaweza ukawaahidi mwaka huu 2025?
2025 kitu ambacho nawaahidi ni kuwaletea albamu kali, albamu ambayo nitakuwa nimefanya na masuperstar kibao, lakini pia kwenye movie siwezi kusema kabisa kabisa kwamba naweza nikaendelea na movie au niaje, lakini kama mtu ambaye amecheza movie na anaona hii movie labda inafaa kukaa Cobra Gold, yes, anaweza akaniita tukakaa mezani tukapanga bwana lakini chochote kitu nini, si unajua mafuta gari zetu bwana zinakula sana mafuta, kwa hiyo ya hivyo hela ya mafuta kidogo, basi mimi nafika location.
Okay, watu wanakupata vipi katika mitandao ya YouTube labda ili waone kazi zako? Wakiandika nini YouTube wanakupata kule?
Unaandika Cobra, Cobra C. Ya, wengi wamezoea K, ni ile ya C. Cobra Gold, pale pale unaunganisha 6 na X, yani Cobra unaacha space, unaandika Gold, unaandika 6 na X. Yeah.
Sawa. Tupe kidogo Chali. Live ya Chali Chali. Ehe.
Kila siku naomba dua, Mwenyezi atuepushe ya dunia, wasije bebi wakakuchukua, nikabaki tunalia, navyokupenda mwenyewe unajua, labda ni mapenzi ndo yameninogea, kila siku wanatabili penzi halifiki mbali, wambie isiyo boti nyambizi masafa mbali, hata wavunje nazi watembe na irizi, letu penzi hawaliwezi, navyokupenda mikwako chali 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 chali. Hayo ndo hivyo.
Sawa, asante.